So kusema niuliza ukienda embassy maswali gani mtu huulizwa. So there are three types of visas. Kwanza ni visit visa, family reunion ama ingine inaitwanga aje, kuna ya conference na vitu kama hizo. So lazima ni stamp hapo before nitoke, then nitoke. So visit visa lazima ukuwe na insurance, ile health insurance, ukuwe na invitational letter, nini ingine, bank statement, insurance, invitational letter, nini ingine, kwa vitu mingi. And then uenda kwa website yao ujaze vitu kadhaa. Ukishajaza hiyo barua una print, ama hiyo letter yenye umefill una print and then unaweka kwa files zako. So ukienda embassy unawapelekea, they'll just ask you like simple question like unaenda wapi, unasema. Kama ni tourist you don't need a invitation letter, you just need your bank statement, hizo zingine. So utauliza unaenda wapi. Sasa kama ni tourist unaenda wapi, useme kufanya nini, job yako ni gani, lazima useme juu embassy iko hapo kwenye mavisa, si kukupatia. Ni wewe sasa uapprove right, uambie unaenda hivi na hivi ya na utarudi. Hiyo ndio kitu nataka kujua. But ukisema sijui ati oh, mimi sinanga job huku Kenya, sinanga anything huku Kenya, utapatiwa anything. But kama ni invite kaa beshte yako amekualika, mama yako, cousin yako, kuna bado zingine lazima uende na invitation letter like from the msee mwenye anakuita, kama sister yako, brother yako, unawapelekea. So the first question will be like, unaenda wapi? Unasema kwa sister yangu. Anafanyanga kazi wapi? Unasema. So lazima ujue anafanyanga job gani Germany, ako city gani, hata kama ni street ya nyumba yake, lazima tu akwambie ako street fulani, anafanyanga job fulani na fulani, kitu kama hiyo. So utaulizwa hivyo and then uulizwe do you have bank statements, and then uwapatie bank statement na hiyo form yenye umejaza ile iko na details zako like majina nini, place unaishi, what you do, and then you should have a letter from your employment. Kama boss yako ako Kenya, anakuandikia barua, anasema kama uko leave siku ngapi, like kama ni 45 days, anasema this is Rogers for example, this is Rogers Lugose, ako leave 45 days, tumempatia ruhusa aende atembee Germany for 45 days and then atarudi, kitu kama hiyo. So unapatanga kitu kama hiyo ina improve your chances of getting the visa. Boss yako akuandikia barua as in letter from your employer, anakuandikia, una attach hapo. Kama uko na kashamba ama business, una attach hapo. Bank statement una attach hapo. So hapo mmeelewa sasa, kila kitu umeweka vizuri. And sasa utaulizwa unakaa siku ngapi, usidanganye, yenye umejaza hapo ndio unasema. After hapo utaulizwa kama utarudi, sema ndio, lazima urudi, juu wewe utakuwa mjanja. Wasi wengi ukuja alafu wanakemboi. Then visa ingine ya pili ni ile ya family reunion. Family reunion, you don't need a bank statement. Ni tu ujue msi unaenda kutembelea ni nani, kama mmeoana, unaulizwa mlioana lini, nani alikuwa hapo kwa hiyo harusi yenyu, anafanyanga kazi gani, wewe unafanyanga kazi gani, kitu kama hiyo, but they don't need a bank statement. So utaenda hapo wakuulize maswali kadhaa za ujinga ujinga tu, so lazima ukuwe very attentive, usikae tu mjinga mjinga hapo. And then eye contact ni kitu ya maana sana, juu nataka kuangalia kama unadanganya ama unasema ukweli. So mzungu anakupatianga eye contact ile, lazima muangaliane uso kwa uso, unaelewa? Ile hata ufai kublush, ukiblush anajua wewe ni muongo. So unamwangalia, mnaangalia macho hivi direct, mnaangaliana kama Yesu na shetani venye walikuwa wanaangaliana. Yesu anamwambia nipe mkate, yeye anamwambia ukiniabudu nakupatia mkate. Mnaangaliana hivyo. So anakuuliza swali, unamjibu kama umemwangalia kwa uso hivi kwa macho, ndio una kama umdanganyi. But ukifanya mjinga hapo unaangalia angalia chini na nini, anajua hey, wewe ni fala fulani, utaenda huko alafu ukemboi.
So utapatiwa visa. And then you don't need a medical cover like insurance ama nini na nini. You don't need that one. You just need your letter from invitation letter and then no bank statement, no insurance. Juni hiyo ni kama inaitwangaje, family reunion ile. So ukikuja ni mwenye amekuinvite ndio anakulipia hizo ma insurance nini na nini, kama ni chali yako, bwana yako, nini na nini, atakulipia, yeah, kitu kama hiyo. Alafu sio must ukienda ati embassy ukuwa umeng'ara. Kuna wasee wanaendanga hapo wanavaa suti, ma briefcase nini na nini, wananyimwa visa. Just be simple. Unaweza vaa hata short. Mimi my first interview nilienda kama nimevaa suit nini na nini, nikanyimwa. Ya pili kwa nimevaa tu jeans ya t-shirt yangu. Eh? Hata kwa nilikuwa nimevaa kofia nikatoa tu hapo juu ya heshima tu nikatoa. So ya pili ndio nikapata, but ya kwanza nilinyimwa juu walisema wameangalia wakaona chances za kurudi Kenya zimekuwa adimu sana, so nikaambiwa, "My brother, tumeona wewe uwezi rudi Kenya, so ile kitu iko hatukupatii visa." But ya pili nikapata juu ilikuwa na ile documents zangu zilikuwa ready, alafu zilikuwa poa, zile attachment documents na nini, ndio nikapata sasa, yeah? Kitu kama hiyo. But msikuwe mnakaa hivi mnasema mnavaa masuti nini na nini mnaenda huko. Alafu kuna madhe aliendanga pale embassy amevaa dera. Dera na kitambaa yake kwa kichwa. Yeye akapata visa. Ule demu alikuwa amevaa sijui suti. Nchiki wale mademu vanga kama lawyer. Alienda ameng'ara. Anasema anaenda kuona nani? Chali yake wapi? Germany. Yeye akanyimwa. So embassy inakuanga very tricky. Swali ni easy but venye utajibu itadetermine venye utapewa visa ama utanyimwa visa. Mtu anaweza tu kuuliza tu ati ukifika huko alafu upatane na demu mzuri huko, utakaa huko ama utarudi? Wewe mjinga unasema utarudi, mwambie nini nini? Mambo ya moyo, achia moyo. So ukienda Germany upatane na kademu kasupa nini na nini, mwambie ewe mtadate ama kachali ka Germany huko mtadate. Ikiwa kitu serious you will marry and then go stay live together either in Kenya ama Germany, kitu kama hiyo. Unacheki sababu ushamweza akili, hajui kama utaishi Germany ama Kenya, ushamweza akili. But kusema juu ati, "Oh, me I will not do that, sijui I will come back." Come back where? Hata wao si wajinga. So embassy iko hapo kunyima visa, ni wewe tu uendapo u approve right like mimi lazima nirudi. So the first question is, who are you? Unasema I am blah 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 blah. In Kenya unaishi wapi? Unamwambia. Unaenda wapi? Unaenda Stuttgart, Germany for few days and then you'll come back. What do you do? Unamwambia. Akikuuliza documents unampatia and then vitu simple simple tu then unapata visa yako.